Kuna mama mmoja alijiunga na imani moja ya Kikristo, lakini ilikuwa potofu enzi zile. Siku hizi naona wamejirekebisha kidogo. Alikuwa jirani yetu. Tunatoka nje, wale watoto wana njaa saa 4 saa 5, hawajanywa hata chai, hawajanywa uji. Mama yao ameenda kanisani tangu kwenye maombi ya saa 11 na anarudi saa 1 usiku. Hana house girl. Ana mtoto wa miaka 4 na mtoto wa miaka 6. Amewaacha ndani ya nyumba peke yao, yani hata hawazi. Sisi tukajiuliza, hao watoto wamekula kweli leo? We Jose umekula? Sema hatujala. Wamekaa na mdogo wake kibarazani. Mama yuko wapi? Ameenda kanisani. Tukawakaangia mayai na mikate chap chap, wakala. Tukawapikia tena mchana, wakala. Jioni mama anarudi sasa, anaimba pambio, nitamwimbia Bwana kwa kuwa amenio. Tunasikia tu pambio huko, ameniona, ameniona. Akaingia ndani. Ehe, wanangu wako wapi? Wakaitikia nyumbani kwetu kwenye TV, tuko huku mama. Mama yao akaja hadi mlangoni kwetu pale. Haya wanangu, twendeni. Kamuuliza mama, vipi za wapi? Ah, nilikuwa nyumbani mwa Bwana. Ehe, watoto wamekula nini leo? Eti Jose mmekula nini? Anko katupikia mayai. Mama akacheka kwanza akasema si unaona mpendwa, Bwana amekutumia kunitunzia watoto. Bwana amekutumia. Hallelujah. Nilitamani nimpige na nazi, nikakumbuka nimeokoka. Na akawaburuza watoto wake bila hata kusema samanini, jamani, asanteni kwa kunitunzia watoto. No shukrani. Tulimwangalia tukummaliza. Ametoka nyumbani mwa Bwana. Hey. Huo unaitwa upumbavu wa kilokole. Kuna upumbavu wa kilokole, si mnaujua? Hapo nimejizuia kusema vitu vingi sana kwa sababu tunajisema wenyewe. Wasio na upendo mioyoni mwao, wasiopenda upatanishi. Jamani, kama kuna magomvi, bora uamue walevi na wasiookoka. Yaani walokole wakishakomaa ni wabishi kuliko goti kutakata.